Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu sasa hivi unasumbua dunia nzima kwa ujumla, na kuna baadhi ya nchi ambazo zimeweza kuzuia watu wasiweze kutoka nje. Mojawapo ya nchi hiyo ni South Africa. Hata Kenya pia wameweza kuzuia watu kutotembea kuanzia saa 1 ya usiku mpaka saa 10 ya alfajiri, na unaendelea kusumbua ugonjwa huu wa corona. Sasa moja kati ya mastaa kutoka Nigeria, David Adedeji Adeleke maarufu kama Davido, ameweza kuthibitisha kuwa mchumba wake Chioma amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Kwenye taarifa yake ambayo aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Davido amesema baada ya kurejea kutoka nchini Marekani hivi karibuni baada ya kusitisha ziara yake, Chioma naye alikuwa nchini Uingereza na mtoto wao aliwasili nyumbani Nigeria. Baadaye waliamua kucheki afya zao, ndipo Chioma aligundulika kuwa na virusi vya ugonjwa wa corona, japo hana dalili kuu za ugonjwa huo. Chioma amepelekwa karantini kwa ajili ya matibabu. Davido yeye amejitenga peke yake kusikilizia afya yake ndani ya siku 14. Davido pia ameeleza bahati nzuri mtoto wao wa kiume Ifeanyi hajaambukizwa virusi vya ugonjwa huu hatari. Davido aliweza kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu kuwa ugonjwa wa corona sasa hivi ni ugonjwa ambao unaisumbua dunia kwa ujumla. Kuna nchi ambazo zimeweza kusitisha shughuli mbalimbali ili kuweza kuendelea kupambana na ugonjwa huu wa corona ambao ni ugonjwa hatari zaidi duniani. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.